Nini vitu kama hivyo. Sasa kuna huyu muumini hapa aliyevaa nguo ya kijani. Yeye wakati wenzake wanasali, simu yake ikaita, akaichukua kisha akapokea. Alipopokea akaanza kuongelea masuala ya kubeti. Anawaambia wenzake wamsaidie kumbetia timu ya Madrid. Sasa wakati anaongea vile, kumbuka kashikilia moto. Kwenye kile kichombo alichokishikilia, ukadondoka mkaa mmoja kwenye nguo ambao amemfunika Awele. Sasa watu wanaendelea kusali, moshi mwingi, wakawa wanaona sasa maombi kama anajibiwa, ya kushtuka, moto umewaka mwingi sana. Awele akashtuka akajifunua lile lishuka sijui nini lile amejifunua hivyo, akashaungua naye mguuni mwana. Huku kwa Yejide naye anashuka mlima wa tatu, anaenda kupanda mlima wa nne. Kidogo simu yake inaita, kupokea ni mama yake. So akamwambia tu, mama, nitakupigia baadaye, unanitoa kwenye focus. Sasa baada ya kumwambia mama yake vile, akakata simu akawa anairudishia sehemu ambayo anaiweka. Oya kidogo si akadondosha kile kimfuko ambacho kina sabuni na hiyo dawa aliyopewa. Akashtuka. Ha! Alafu tunaisikia ile sauti inasema kwamba sabuni na hiyo dawa niliyokupatia havitakiwi kugusa kabisa ardhi. Oya, masharti yameshaharibika. Yejide akaanza kumlaumu mama yake, mama umeniingiza kwenye matatizo tena ni. Oya, afu ile sauti ikaendelea kusema kwamba kama ikitokea hivyo unatakiwa urudi tena uanze mwanzo, na sasa hivi utapanda milima 12. Oya, Yejide alipiga kelele, yani aliona kama vile oya.